Katika kuadhimisha kilele cha Omo Day ambayo imeandaliwa na East Africa Radio na EATV ikidhaminiwa na sabuni ya Omo, ametembelea maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam ikiwemo kata ya Kawe, Mwananyamala na Kinondoni na kutoa zawadi kwa makundi ya watu waliojitokeza kusherehekea siku hiyo. Wakizungumza na Kurasa, watangazaji wa vipindi vya Dadas na Mama Mia kutoka East Africa Radio na TV wameshukuru umati wa watu waliojitokeza katika maeneo hayo, huku meneja wa bidhaa wa Omo Upendo Mkusa akisisitiza wananchi waendelee kutumia Omo kwani inathamini fedha ya mteja na ni kiboko ya uchafu.
Leo ni siku ya kipekee kabisa kama jinsi ambavyo inaonekana hapa nyuma yangu kukiwa kimesheheni watu, kwa sababu ni siku ambayo tunakwenda kuandika historia katika mitaa mbalimbali ya hapa jijini Dar es Salaam. Hii siku tumeipa jina la Omo Day. Ni Omo Day kwa sababu tunataka kumng'arisha mwanamke kinara kwa Omo. Tunafua pamoja na mwanamke kinara kwenye nyumba yake, kwenye mtaa wake, katika maeneo ambayo tutayapita katika siku ya leo.
Kwa mara ya kwanza Dadas pamoja na Mama Mia East Africa Radio tumeungana kuleta Omo Day ambayo malengo yake yalikuwa ni kuwang'arisha wakazi wa mitaa mbalimbali ya hapa Dar es Salaam, na tumefanikiwa kwa sababu kama unavyoona watu hapa wengi wamekuja kwa ajili ya kutaka kuona nini kinafanyika, lakini pia kupata zawadi mbalimbali kutoka Omo, kusikia kuhusiana na vipindi vyetu vya East Africa Radio na EastAfricaTV.
Nimefurahi kwanza EATV kuamua kuja on the ground kuanza kuwakutana na watu ambao ni watumiaji pia wa sabuni ya Omo, mkiweza kung'arisha nyumba kwa nyumba. Kama tunavyosema, Omo ni sabuni yenye nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida. Nawaambia kwamba kwa nini Omo ni kwa sababu kwanza inatoa madoa haraka, ni sabuni yenye nguvu kwa zaidi ya sabuni za kawaida. Lakini 9 10 ni kwamba ni sabuni ambayo inakupa thamani ya pesa yako. Kwa nini thamani ya pesa yako? Ni kwa sababu sabuni kidogo, lakini unaweza kufua nguo rundo. Hicho ndio kitu cha muhimu ambacho nawakumbusha.